Juu ya farasi. Na hii farasi ambayo yupo, kuna mtu ambaye ni mwanaume, namuona kama anamrushia kamba juu ya ile farasi, anamrushia ile kamba, lakini ikipiga hapa, kitaka kumfunga kiunoni ili amvute amshushe, ile kamba haizunguki.
Ndio. Ndio.
Unapokuja kwa muonaji unataka kujua ukweli, sivyo? Kuna mtu nimekwambia ni mwanaume, ana kamba ingefanana na hii kamba hapa, anairusha.
Ndio.
Mume wako yuko juu ya farasi, sawa sawa, alafu anarushiwa hiyo kamba ili mkamate kiunoni aweze kumtoa hapo, lakini ile kamba ikipiga hapo haizunguki vile anavyotaka, anajikuta akivuta inakuja kamba yenyewe.
Ni kweli. Ndio. Ndio.
Maana yake kuna mtu anaitaka hiyo kazi yake kwa lazima.
Ni kweli mtumishi.
Anafanya kazi gani mume wako?
Anaendesha farasi.
Sasa
Ndio.
amekwambia situation alionayo.
Ndio ameniambia.
Huyu mtu ameenda kwa mganga wa kienyeji, ambaye mganga wa kienyeji anaishi karibu na bahari.
Ndio.
Na huyu mganga wa kienyeji ambaye amempa hiyo roho ya kuja kushindana na mume wako, anatumia umbo fulani, anatumia uchawi fulani wa asali.
Ndio.
Uchawi wa asali ni uchawi ambao ukizungumza na mtu atakuelewa.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Ukizungumza na mtu hata kama unazungumza ujinga, atafanyaje?
Atakuelewa. Atakuelewa.
Atakuelewa. Sasa mume wako hatafukuzwa kazi.
Amina.
Na hichi kipigo ambacho tunampiga huyu, tunampiga kipigo cha mbwa mwizi. Yaani atakachokutana nacho hataamini. Na huyo aliyempa huo ushirikina naye anakutana nacho. Yaani wewe ukijichanganya ukimfuatilia mtu anayeingia hapa, hakuna rangi utaachaona. Hebu nyoosha mkono juu, sema tunaelekeza kombora la moto. Tunaelekeza kombora la moto. Liende moja kwa moja. Liende moja kwa moja. Ili kombora la moto lianguke kwenye hiyo madhabahu ya uganga iliyotoa uhalali wa kushindana na kazi yake. Ume
Mguu wake una kidonda cha miaka 20.
miaka 20 ndio ulimpa kidonda cha miaka 20. Oh. Wewe ni nani uliyetesa hii familia? Wewe ni nani? Wewe ni nani uliyetesa hii familia? Sio ombi, ni lazima. Uliyetesa hii familia ni nani? Mnataka atibiwe KCMC. Anaenda kila mwezi. Anatoa shilingi ngapi?
60,000.
Kwa hiyo mnataka afululize kwenda kila Jumatano anaenda. Sasa unajua leo ni mwisho. Unajua leo ni mwisho. Nyosha mkono juu, sema ewe mganga uliyechukua nyayo ya mama huyo na mtoto wake, dakika hii ninaiua hilo agano, huo ushirikina leo ninauua, ninauteketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Teketea! Tunakivamia hicho kilinge cha kiganga, tunakivamia hicho kilinge cha kiganga. Teketea, teketea, teketea! Achia nyayo, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Yesu, makofi mazuri. Sema asante Bwana kwa ajili ya neema, kwa ajili ya uwezo. Magonjwa yao yakawaondokea. Inua juu. Baba, nakushukuru kwa sababu ya hizi leso.
Zinavyotazamika katika hali ya kawaida ni vitambaa vya kawaida sana, lakini dakika hii tunavyoongea na vigeuza kutokuwa vitambaa vya kawaida. Wako watu wengi waliofunikwa wasione baraka zao. Wengi walifunikwa wasione hatima. Wengi walifunikwa wasizione afya. Wengi walifunikwa wasione ndoto zao. Wengi walifunikwa wasizione heshima zao. Mungu wangu ishie na kumiliki, ninaiomba neema yako ianze kuteremka juu ya kila mmoja hapa katika jina la Yesu. Ninaushusha moto juu ya leso hiyo. Yoyote aliyeibiwa nyota kupitia hiyo leso, ninaamuru irudi. Yoyote aliyezuiliwa wateja kwenye biashara kupitia hiyo leso, naamuru irudi. Yoyote aliyetengwa na watoto wake kupitia hiyo leso, naamuru watoto wake warejee. Yoyote aliyetengwa na watoto wake, aliyetengwa na mtaji, asimiliki mtaji unaoeleweka, saa hii ninaamuru kumiliki. Ninaamuru neno la Matendo ya Mitume sura ile ya 19 na mstari wa 11, katika nguvu ya jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninaagiza wakati huu, naagiza wakati huu leso hiyo iwe moto wa Roho Mtakatifu in Jesus.